Habari yako.
Habari yako?
How are you?
Umetokea wapi?
Where are you from?
Umetokea Dodoma.
You're from Dodoma.
Nahitaji taarifa zako za maisha, mipango yako na mikakati yako, kwa sababu vinauawa.
I need your life information, your plans and your visions, because they are being killed.
Kuna mambo yametokea yamekukatisha tamaa.
There are things that are
Kabisa.
Eh?
happened to make you give up.
Sahihi kabisa.
Na yamekutokea ghafla.
And they just happen suddenly.
Inadili na nafsi yako.
Ni sahihi.
It deals with your soul.
Unatazamishwa kufa. Ndoto zako zote umefungia kabati.
They want you to die. All your dreams, you've just closed them in the closet.
Roho wa Mungu yuko ananiambia, prophet,
Such man of God.
The Spirit of Lord is telling me
Oh yes, my Father.
ndoto za huyu mtu zinatakiwa kuishi,
Oh yes, my Father.
his dreams are supposed to live
kwa sababu ni msaada mkubwa kwenye hii dunia.
Oh yes, my Father.
because he's a great help on this earth.
Huyo
Oh yes.
haufi bro.
Glory
You're not going to
Na
to Jesus.
die.
kuanzia leo pesa zako hazitaliwa hospitalini.
And from today, your money will
Oh yes.
Lesa tabaredebozayo.
not be child in the hospital.
Glory.
Thank you, Father.
Sema Yesu nisaidie.
Yes.
Jesus, help me.
Mikumi ni wapi? Mikumi.
Where's Mikumi?
Ah? Ninamuona mganga aliyepelekewa shtaka la maisha yako.
I see a witch doctor who was taken your life.
Na hii ni kwa sababu ya wivu.
And this is because of jealousy.
Kwa sababu ya nini?
Wivu.
Because of jealousy.
Ya wivu. Bro, nyota yako ninaiona ikiwa pacha
Kaka, I
Oh yes.
na utumishi wa serikali.
see your star
Oh yes.
Tapa.
together with money.
Redebo zataraba.
Come forward.
Hebu sema kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Say in the name of Jesus,
Lolote wanaloua.
whatever that they're killing, listen.
Nisikilize, laiti ungejua kuna vitu vinauawa, usingekubali kufa.
If you had known that there are things that are dying, you wouldn't have placed yourself in the same position.
Usingekubali kufa.
You wouldn't have agreed to die.
Shangilia Yesu Kristo.
Celebrate Jesus.
I say, mimi niko kinyume na taarifa zinazokutesa.
I am against the informations that are tormenting you.
Huu sio mwili wako.
This is not your body.
Ni sahihi.
Eh? Huyu jamaa alikuwa bosi bosi ana kitabu fulani hivi.
He was a boss. He had a bigger body.
Naiona picha yake halisi ile.
I see his real picture.
Prophesy, my Father, deeper.
Sema popote walikoniweka
Popote waliponiweka
Wherever that they have placed me, I will come out
nitatoka leo
nitatoka leo
today.
katika jina la Yesu.
In the name of
katika jina la
Pe
Jesus Christ.
Yesu.
Yesu makofi.
Clap your hands for Jesus.
Glory.
Yale uliokuwa unayaishi
That which you are living are the reason of your wars.
ndio sababu ya vita yako.
Do you understand?
Walielewa vizuri eh?
Amen.
Lakini usiogope, kwa sababu hukumu waliopitisha itarudi kwa aliyepeleka taarifa zako kwa huyo mganga.
Do not fear. Because the judgment that they've passed, it will go back to the one who sent your information to this
Oh yes.
Ah, huo ndio kweli.
witch doctor.
Huo ndio na itarudi leo leo.
That is the truth. And it will go back to the sender today.
Glory. Back to the sender.
Hallelujah.
Itarudi
Leo leo.
It will go back today.
leo leo, kwa sababu umepigwa matokeo mpaka ukaamua kuweka kila kitu pembeni.
He was stricken with results until he set everything aside.
Mbaya zaidi, umepigwa mpaka kwenye ndoa.
Worse, you were even stricken in your marriage.
Kwa hiyo huoni tena thamani ya mke.
You don't even see the value of your wife.
Pigwa kukaushwa, yaani amekaushwa kila kitu.
Everything was dried up.
Awepo tu. Samahani, naomba nisiongee zaidi ya swala la ndoa.
I'm just sorry, I won't talk more.
Sawa eh? Unaelewa vizuri?
Do you understand?
Lakini nini ninachokwambia?
What I tell you?
Unanifahamu?
Do you know me?
Sikufahamu.
Eh?
Sikufahamu.
Au unifahamu eh?
Ndio.
You don't know me.
Utanijua.
You will know.
Prophesy, man of
Sema Yesu nisaidie.
Say,
God.
Iko hivi.
Jesus help me. It is this way.
Mimi nachukia hii kitu hata kama simjui.
I hate this thing, though I don't know him.
Lakini hichi kitu sio kizuri.
This is
Yes, Father.
Kwa nini umhujumu mtu?
not a good thing.
Why?
Why would you do such to a person?
Eh? Yaani naona kwamba bila mtu kuanguka wewe
Kwa nini?
Without him falling, you cannot be seen.
huwezi kuonekana. Ni sawa?
Is it true?
Hapana.
Is it right?
Eh?
Hapana.
Bro, usiogope.
It's not right. Do not fear.
Ninachotaka ndoto zako ziishi.
What I want for your dreams to live,
Naam.
Naomba na kuombea sasa hivi.
I pray for you now.
Network zao nazikata leo.
I will cut off their networks today.
Eh? Na kuanzia kesho nitahitaji taarifa zako zote za kiuchumi.
And from tomorrow, I will need all your information of finances.
Amina.
Glory to Jesus.
Amina.
Taarifa zake
All his
Zote.
ndani ya huu huu mwaka.
information.
Oh yes, my Father.
Within the same year, his dreams are supposed to
Ndoto zake zinatakiwa kuishi.
Glory to Jesus.
live. Thank you, Jesus.
Sawa eh? Kwa hiyo sio wewe tu utaishi.
It is not just you who will live.
Ni ndoto zako zinatakiwa ziishi.
Your dreams are supposed to live.
Oh yes.
Hebu sema ndoto zangu zikiishi
Say, when my dreams live,
Ndoto zangu zikiishi na mimi
na mimi nitaishi.
I will live.
nitaishi.
Ndoto zako zikifa na wewe utakufa.
When your dreams die, you also die.
Huo ndio ukweli.
That is the truth.
Sababu uhai wa maisha yetu ni kusudi lililotuweka duniani.
Because the life of our life is the purpose that has placed us on earth.
Oh yes.
Pe Yesu makofi mazuri.
Clap your hands for Jesus.
Glory.
Usiogope.
Do not fear.
Sawa eh?
Okay.
Familia iko wapi?
Where's your family?
Familia iko Dar es Salaam.
Iko Dar es Salaam.
Naam.
It's in Dar es Salaam.
Ah, ni wabaya hawa.
These are bad people, very evil people.
Eh?
Nianze na mganga ama nianze na huyu jamaa?
Should I start with the witch doctor or that one who has sent the information?
Unamsaidia mtu, unamshika mkono kama rafiki, mwisho wa siku anakupigia hesabu.
You help someone, you hold their hand as a friend, and at the end of the day, they calculate upon you.
Ukiinuka angalia watu wa kuwashauri.
When you're uplifted, just
Yes, Father.
Angalia watu wa kuwasaidia.
Oh, yes, Father.
look at those who you're helping.
Yeah, mimi nawaambia ukweli.
I tell you the truth.
Sema amina.
Say amen.
Amina.
Sio kila mtu wa kushikwa mkono.
It's not everyone who's supposed to be held their hands.
Kuna wengine ukiwashika wanakutafuta wakutafune na wewe.
There are others, when you hold their hand, they will seek to consume you.
Sawa jamaa? Usiogope kitu chochote.
Do not fear anything.
Naomba damu ya agano.
May I have the blood of covenant?
Oh, yes.
Nyosha mkono wako juu.
Raise your hands up.
Sema, Ee Yesu,
Say, Oh Jesus,
Ee Yesu,
wewe ni wa rehema.
wewe ni wa rehema,
you are merciful.
Rudisha maisha yangu
Restore my life
rudisha maisha yangu
na mimi nitakutumikia.
and I will serve you.
nawe nifanikiwe.
Father, thank you for your grace.
Asante Bwana kwa neema yako.
In the name of Jesus.
Kwa jina la Yesu.
Tangu sasa nasitisha uharibifu
From now, I stop every destruction and death.
na mauti. Sumu iliyotengenezwa
Deliverance is taking place.
ikawekwa kwenye system ya damu, kutoka sasa hiyo sumu iharibike. Mighty name of Jesus.
Deliverance is taking place.
Thank you, Lord.
Asante Bwana.
Pe Yesu makofi mazuri.
Clap your hands for Jesus.
Glory to Jesus.
Lete damu ya agano.
Bring the blood of covenant.
Kunywa.
Drink.
Shika kunywa.
Hold it and drink.
Anatamani kuweka hata kichwani.
Yes.
He wishes to pour it on his head.
Okay. Taarifa ya daktari kwako ni mbaya
The information of the
Ni sahihi.
kwa sababu imekunyima chakula nzuri nzuri.
doctor unto you is bad because it has
Ndio.
Eh?
rejected you to eat good food.
Naam.
Unataka kula vizuri?
Do you want to eat well?
Kabisa.
Eh?
Nataka kula vizuri.
Usijali.
Do not fear. Do not worry.
Ndani ya masaa 7 kuanzia sasa utakula vizuri.
Within 7 hours from now, you'll
Amina.
Glory to Jesus.
eat well. Thank you, Father.
Sawa eh? Lakini umekuwa na hali ya hofu.
But you had a situation of fear.
Sana.
Na hii hali umekaa nayo kwa muda mrefu.
And you have stayed with it for a long time.
Kabisa.
Hasa ikishafika majira ya usiku.
Especially when it's at night time.
Utaona kuanzia leo.
You won't see it from today on.
Sawa eh?
Amina. Amina.
Usingizi wako ni kidogo
You sleep very few hours
kwa sababu ya taarifa ulizojaziwa kichwani.
because of the information that has filled your head.
Damu ya Yesu inaishi ndani yako kuanzia dakika hii.
The blood of Jesus lives
Na baada ya masaa 7 kila kitu kwako itaishi.
and after 7 hours, everything within you will leave.
Hii kesi litapambana naye.
This case, I will deal with that person.
Oh, yes.
Sawa eh?
Amina.
Na ndoto zako zitaishi.
And your dreams shall live.
Nenda kashike madhabahu.
Go hold the altar.